Nikukaribisha tena popote pale ulipo mpenzi na mdau wa Mafia Respect Studio. Hatimaye tena basi tunazidi kusonga mbele zaidi katika mashine safi dubwa na la ukweli. Wanaweza kuita the track. Hatimaye sasa ni sehemu yetu ya 18, episode ya 18. Ngome inazidi kusonga mbele. Mitamboni kama kawaida, bado ni sauti ya DJ Shizo Ima the Boy, Mr. Dimpo, sauti ya mamlaka. Tunazidi kuisogeza gurudumu letu mwanzo mwisho. Nimesha kujuza katika mitaa ya kuweza kuipata mashine hii, basi andika mafiarespect.com mitaa ya Google, na kisha utakutana hiyo website ambayo pia itakupeleka moja kwa moja katika mashine safi ambazo pia ni HD quality, zinakuwa bado kabisa zichachakachuliwa. Wakina Machoko Mchuzi Shingo Kubwabwa Wasanani Jambutela wanakuwa bado hajafanya vitu vyao vya ajabu. Sasa wai mapema kama walivyowahi wajanja wenzako, mapema na haraka. Yadada. Ni katika sehemu yetu ya 18 ishakujuza, na sasa mwendo ni bereta bereta full fast to us, tunazidi kunyonga. Yadada, katika episode ya 18 ni hapa hivi. Akatoa bwana mdogo Hangiana mtazama mwanamke huyu mwenye uzuri wa ajabu. Jamaa akamkuta, jamaa anamtolea jicho mwanamke. Kabidi amshtue.
有没有什么
Braza, vipi kuna kitu umepoteza? Inabidi amtoe pale.
没有，
Sijapoteza jambo, lakini nafikiri mgonjwa maendeleo yake sio mabaya.
也没什么。
Mama akashtuka sasa, kama amepiga usingizi ashangaa, mbona mwili mzito, kumbe amepewa lile koti la mwamba Hanghe. Namna hiyo. Si unajua mzigo ufike punda afe. Hivyo ndivyo inavyokuwa kwa watoto wa kiume. Bora mwanamke aishi katika maisha yaliyokuwa bora na apate kile anachokihitaji, lakini yeye alala amechoka. Kwa hiyo jamaa baridi aliyokuwa nao hakutaka kujali.
曾医生每天都
Anasema asante kidogo kwa kunipa koti lako, nimelala usingizi uliokuwa safi.
天又让你白跑一趟，
Lakini nakasirishwa na vikao vyenu vya siri.
生的？
Ambaye atulia huko.
不找他，
Wazo langu na jambo langu sasa. Ni lini tunaondoka hapa? Mama ana mapozi ya hatari na mapozi mpaka ya mwaka 2022 ka download yote.
起因经
Kwa hiyo kutana Mnyaturu lazima ingie mkenge. Bima ana sura fulani
到了，那会告诉你。
ya kuvutia, ya kushawishi. Lakini sasa mkara aweze kumuita Zeng Yang, hata ukiji umepodoka kiasi gani hajawahi kujali hiyo mambo.
说
Wambuzi wambuzi wafisi wafisi lana sumaka.
就，说的好像我们有多，
Binti anasema sasa ni nini hasa unachotaka, yani nikulipe malipo gani kwa jambo zuri uliweza kunisaidia japo bado tuko mateka. Akamnongoneza kitu. Akamwambia hii ni siri ndani ya siri, ni mchakato ndani ya mchakato, ni upelelezi ndani ya upelelezi.
愿都是
Kwa hiyo hakuna utakachokijua, unapaswa kuwa kimya.
这一点真是猜错了。
Sawa? Lakini kumbuka mimi ni peke yangu, lakini ni kama kataasisi hivi.
我的确是为了探听消息，
Wakati mwingine nitakapochoka kuweza kubaki hapa, nitatoka vile ninavyotaka.
纯粹。
Ila nisingependa kutengeneza uadui kwenu, kwa maana ni watu mliweza kuonesha nia ya kunisaidia pamoja na mheshimiwa.
曾公子实在很不解风
Kwa hiyo tufanye tu wema uendelee kutawala. Mshika mdomo.
送。
Sasa mjomba sana mpende binti. Ni kama ka kitu fulani kanamsumbua rohoni kuona, yaani jamaa anapendaga hata asogelee na mwanamke, lakini mwanamke hajawahi kumsogelea, lakini amsogelea huyo muhuni ambaye hana that time naye. Sasa jamaa kama vile moyoni kuna kakitu kanakuja kanagonga na kusepa hivi. Kwa lugha nyingine anataka ni kawivu.
盛南孤儿院的事情，乔汉生有份，
Basi bwana Zeng Jiang akamwambia, ili tuendelee kuwa karibu kama unavyozungumza, mambo yaende sawa, tafadhali usiweze kufanya akili zako za giza.
我
Akili za giza yani za kuweza kuondoka bila makubaliano.
义父把他最想要抓的人给藏起来，
Nilishalisema toka mwanzo ya kwamba sihitaji kutengeneza uadui na nyinyi, kwa maana mmesaidia kitu, lakini kama nitachoka kuendelea kubaki hapa, inamaanisha nitaondoka.
人之你却被
怎么，还想挑拨？
Mwanamke ni kama unatuona sisi ni wapuuzi fulani ambao unatuweza kwa staili yako na ujiweza.
哥俩可是情比。
Nafikiri hauna haja ya kututisha kiasi hicho. Sasa kipindi hicho binti kumbe alikuwa mlangoni, alikuwa akisikiliza habari hizo Mei sirini.
我妒忌。
Sasa mwanamke huyu ana balaa zito.
恨不得满
Akanamsogelea mwamba, anamwambia kama unataka lolote kutoka kwangu kama malipo, mimi nipo tayari. Mara ghafla sauti inasikika, wewe!
不能让他进来。
Wewe, mbona kama misirini huyu?
子可真讨人。
Anasema ni demu wako nini?
看来
Sasa jamani akajikuta amembambia binti kwenye bambata, akamsogeza karibu kabisa. Anamwambia ni kama nakupenda kweli na mimi. Sasa hii ni trick anaifanya jamaa. Sio toka moyoni. Binti anachungulia kwa tundu hapa, anaona watu wanabadilishana majuisi kutoka katika nyama laini. Sasa hili likawa tatizo kidogo kwa mtoto wa kike. Alikasirika makasiriko ya mwaka mpya. Eh bwana. Da!
曾家阳
Anasema pumbavu kabisa, nimekuja kwa demu wake. Nasema fungua mlango. Akaondoka zake. Lakini sasa ulikuwa sio mpango wa huyu jamaa. Hii ni kwa ajili ya kuweza kumpotezea malengo. Binti anajaribu kupiga chabo pale.
利用完了，像扔垃圾一样，
Anasema ina maana hiki ndio ulichokuwa unakihitaji kutoka kwangu.
可真是无情。
Basi unaweza ukapata zaidi na zaidi kama unataka.
火的贴上来，
Anambia sahau kilichotokea na si lengo langu.
去所
Sasa mjomba wivu unampeleka bereta. Anakapenda kaka mama kama pozi ya mwaka mpya, lakini sasa ni kama ameona maajabu mbele ya macho yake.
聊聊乔，
Watu wanaleteana vitu vya studio mbele ya macho yake.
如果我要是，
Halo. Inahitaji kamoyo kabandia mzee wangu.
肯定会采取强。
La sivyo unaweza kumgeuka jirani yako. Sio mchezo. Binti akamwambia, mimi nitafanya ninachokijua. Mama yako analia, anajuta. Kwa nini nilifuata nyuma? Fata nzi yule sivune nini eh? Fata nyuki ule asali. Sasa amekula asali na inamuumiza kweli kweli. Leo zimemng'ata, natoka analia. Mara maafisa polisi hapa.
你怎么哭哭？
Nini shida tena misi? Nini shida?
光天化日，
Nani kakupiga nauliza? Sasa akaona bora wachomeshe.
兄弟们给你做主。
Anasema mimi niko na jeshi hapa, niko na askari wa kutosha. Niambie mpuuzi gani, mnyaturu gani ambaye kaleta shida kwako?
谢谢。
Anasema sina jambo lolote, asanteni.
如果我不碰，既然碰到了，
Wewe hutaki kulia. Nataka utuambie sababu ya kulia. Niko na askari.
走。
Tupeleke ulikotoka. Kabidi amkamate binti sasa wapeleke alikotoka. Ni nani kamfanyia vurugu hadi analia?
哎，不用了，
Anasema si ni hapa eh? Anasema sio hapa. Kabonga mlango kwa nguvu zote. Nasema fungua mlango.
去看看，不要轻。
Hawa najua ni askari hawa. Sasa hebu kafungue mlango.
行，
Alafu jamaa kafunga dirisha, alafu akamsogelea binti akamwambia sasa
是他
maigizo yanaendelea.
呀，哎，啊，
Ndio huyu si ndio? Eh? Kamkuta alivyobambiana inamuumiza bibie. Akamwambia vipi una shida? Mimi sina shida.
又不是我让他们来的。
Mimi sina shida yoyote.
妹妹为了你哭的是，
Sasa huyu mbona alikuwa analia mkuu? Nini shida?
原来你是始乱终弃，被捉奸在，
Mimi sikutambua kama ingelikuwa ni wewe umemfanyia vitu vya ajabu.
我就要替这个小妹妹。
Maana sisi tumekutana kule njiani anatoka machozi. Ghafla Hanghe anamwambia nyie, hebu ondokeni basi.
错了，你们这些巡警，
Nafikiri sio sehemu sahihi ya kuja kwenu hapa.
这事儿
Anasema sisi tumekuja katika area hii kufanya search katika nyumba zote.
是恩超然，
Kwa hiyo nafikiri tunaomba ridhaa yenu tufanye search katika hili jengo.
请放尊重一点。
Akamwambia nafikiri mmechelewa tu kwa sababu hakuna kitu chochote cha maana.
无理取闹，兄弟们，取闹，
Umeturuhusu? Wajomba, hebu fanyeni mchakato wa kufanya research maana huyu jamaa kana anaongea ameridhika kweli huyu.
你还神气什么呀？啊！
Hamjuagi huyu ni nani? Lakini binti cha ajabu maskini Mungu, machozi yanamtoka tu hata bila sababu ya msingi.
哎，
Hii ndio inadhihirisha ya kwamba moyo huwa unalia, na moyo ukilia, kinachotoa machozi ni macho.
小白，
Sio kila machozi hutoka moyo, sio kila machozi yanatoka machoni. Kuna machozi hutoka moyoni, haswa machozi ambayo yanaashiria upendo.
他们我就知道
Namna hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kumkuta yule mwana amemkumbatia usingirigiti, basi binti anajikuta anatoka machozi.
这我民国啊，
Achana hilo swala. Basi wale jamaa walifanya search, baadaye wakamkuta mtu yuko kule ndani. Ikabidi sasa waweke wakawa arrest kwa sababu wanadai tulikuwa tukimtafuta kwa muda mrefu huyu mtuhumiwa.
你们根本不是警察。
Mwambie fala, mimi nadhani utakuwa umekosea njia.
小子，眼力不错。
Sasa nitamuua huyu.
庆海不是什么省油的灯。
Ukiwatazama hawa jamaa si makostebo wa jeshi ya polisi wala sio mgambo. Hawa ndo wale vijana wa huyu mwanamke aliwapigia simu na wamekuja na nguo za jeshi la polisi na sijui wameweza kuzitoa wapi. Sasa binti akawa, mwanamama akawa anapiga hesabu atafanya nini. Lakini jamaa ana skills za ajabu. Akagundua ni timu ya huyu jamaa, ya huyu mtoto wa kike. Ikabidi amaresti pale pale.
都是你的人。
Wewe umetuma vijana wako waje hapo kutuweza kutuvuruga, si ndio? Akamwambia yes, ni vijana wangu.
这么多的警察拿着枪，没有一个是指着你。
Nilikonya toka mapema ya kwamba hutakiwi kuleta timu yoyote katika eneo hili hapa ama kufanya utukutu.
是，你叫什么了吗？
Imekuwaje? Jamaa anamwambia tafadhali kaa mbali na madam.
刚刚，你曼琪，
他一见你就能叫出你名字，
Nafikiri hatuna muda wa kupoteza.
很明显。
Waambie vijana wako waondoke.
想骗你果然很难。
Nimeshachoka kubaki hapa. Ni muda wangu wa kuondoka. Niliwapa taarifa ya kwamba ukifika muda nitatoka. Sasa ndo muda wake huu.
互相吹捧的话就不要再说了。我今天
Kwa msaada ambao umeweza kunionesha pamoja na bwana wangu, nafikiri
是一个小
unatosha. Alafu naye katoto ka kike, utakuja ufe kabla siku yako. Fuatilia fuatilia watu wazima.
妹妹，
We bado kadogo, unatakiwa kuendelea kuwa shule, usome, ujue kesho yako ni ipi. Unakuja kunyatia tu, mwisho wa siku unatoka machozi bila sababu za msingi.
公平起见，
Na waamuruni nyie wapuuzi, ondokeni, kwa maana mnacheza na danger ambayo si ya kawaida.
走，现在就
Mtakuja kujuta katika siku zenu za maisha zilizosalia hapa duniani.
手下的人他带走。
Ni bora mshushe bunduki chini na muondoke zenu.
你都替我选好了，我还能怎么选？
Vijana wangu sio waoga kama unavyofikiria, wataondoka baada ya amri yangu.
走，帮我好好的照顾
Sasa basi, nadhani sina la kusema, naondoka zangu mimi.
江凯。
We binti,
七。
una upendo kwa huyu mwanaume, si ndio? Hilo ndo swali alimuuliza mtoto wa kike, anaweza kumuita Misilini. Je, una upendo kwa huyu mwanaume? Sasa hatujui kama kweli ana upendo, japo hajawahi kumwambiaga jamaa kama anampenda. Lakini jamaa atakagi mazoea yote dhidi ya yule binti kwa sababu ni mtoto wa bosi wake. Lakini haitoshi ni kwamba jamaa yuko busy na kazi, masuala kama hata hii kabisa mazoea. Ila tumemwona binti akitoa chozi la dhati kutoka moyoni. Yawezekana kweli amemfall love mwana. Amempenda, ana amempenda, akampenda, akampenda, akampenda na tena akampenda. Danger. Bwana, asante sana. Katika nafasi inayofuata ni 19 episode. Hii ni 14 katika mashine inaweza kuita The Track. Na hii ni sauti ya DJ Shizo Ima the Boy. Leo nikiwa na nguruma vyema zaidi katika mitambo ya Mafia Respect Studio. Tunazidi kuleta burudani na vocals za uhakika, kwa hiyo usikose katika sehemu ya 19, kwani wanasema Waswahili yajayo ni burudani na furaha tosha. Sina la ziada.
在身边，开心的声音。